Wa min al-an'ami hamulatan wa farshan kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwajin min ad-da'ni ithnayn wa min al-ma'zi ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn am kuntum shuhadaa idh wassakum Allahu bihadha faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nasa bighayri ilm inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Tulifikia katika aya 142 kwenye darasa yetu ya mwisho. Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, katika wanyama mmeumbiwa wabebaji wanaobeba mizigo yenu na wanakubebeni nyinyi, na hao wanyama pia mnachinja mkapata chakula au kitoweo. Wameumbwa kama mlivyoumbwa nyinyi, nyinyi mkaruhusiwa kuwatumia hao kwa chakula. Kulu mimma razaqakumullahu, basi kuleni katika alivyowaruzuku Allah. Wala tatabi'u khutuwati shaitan, wala katika matumizi ya hizi neema msifate nyayo za shaitani. Msisikilize anavyowashauri shaitani, mfuate alivyowapangia Rahmani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu ni adui wa wazi, hakupendeleeni kheri, kwa hiyo msimfuate. Thamaniyata azwaji, katika hao wanyama wanaoitwa an'am wako wa namna nane muliohalalishiwa, wanyama wa namna nane. Min ad-da'ni ithnaini wa min al-ma'zi ithnaini, kondoo wako wawili na mbuzi wawili. Panamaanishwa jinsia. Kondoo utamkuta dume au jike, wote ni halali kutumia. Mbuzi dume au jike, wote ni halali kutumia. Sasa Allah kauliza suala, qul, sema ewe Mtume, waulize hawa watu, adhakaraini harama, hasa Mola wenu aliyewaumbia hawa wanyama amekuharamishieni madume ya wanyama hawa, amil unthayaini, au amekuharamishieni majike ya wanyama hawa? Ni katika ule utaratibu waliojipangia Makureshi wenyewe, huyu hatumiwi na huyu, huyu ni haramu, huyu hivi hivi. Vitu mmepata wapi? Hawa wanyama mmeumbiwa kwa matumizi yenu, halali kabisa. Huu ufundi mnaoupitisha mmeupata wapi? Allah kakuharamishieni madume au kakuharamishieni majike? Amma shtamalat bihi arhamul unthayain, au kilichobebwa na matumbo ya majike wawili jike la kondoo na jike la mbuzi. Taniwi ya radhi kidogo, kifua leo kinasumbua. Kilichoharamishwa kwenu ni kipi? Na hawa wanyama Mola wenu amekuumbieni kwa matumizi yenu, ni halali. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu leteni hoja, munitambulishe kwa ushahidi wa kielimu kwamba hichi tulichokiharamisha, ushahidi wa kuharamisha kwetu uko hapa, na hichi tunachoambiwa halali kutumia, uhalali wake uko hivi. Nabiuni biilmi, Leteni hoja za kielimu kwenye hivi mnavyojipangia. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye mnayoyasema. Wa minal ibili ithnain, na katika ngamia wako wawili, dume na jike. Wa minal baqari ithnain, na katika ng'ombe wako wawili, atakuwa ng'ombe dume au jike. Qul, sema ewe Mtume, adhakaraini harama, hawa madume wawili ndio aliyoharamisha msitumie. Amil unthayaini, au majike wawili, jike la ngamia na jike la ng'ombe. Ammashtamalat alayhi arhamul unthayaini, au kilichobebwa na matumbo ya majike wa ngamia na ng'ombe. Am kuntum shuhadaa idh wasakumullahu bihadha, au muna ushahidi unaohusiana na maagizo ya Allah kwamba Allah mwenyewe ndiyo aliyekuhusieni mupange hivi? Munao ushahidi? Kama hamna ushahidi, mmeyatoa wapi? Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, munafikiri ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko yule anayezua uongo kwa Allah? Na ukisema hichi kitu halali, muhalalishaji ni Allah na muharamishaji ni Allah. Kaharamisha wapi? Kahalalisha wapi? Kama si kweli unamzulia uongo. Faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule anayemzulia uongo Allah. Liyudilla nnasa bighairi ilmi, anazungumza vitu vya uongo ili awapoteze watu bila ya kujua. Watu ukiwaambia hichi haramu, wanaunganisha kwamba Allah kakataza. Wakikusikiliza wewe kwenye ulichowaambia, wakati Allah hakusema hivyo, umemzulia Allah uongo. Watu wataacha kwa ajili ya Allah, na ulichohalalisha watafanya kwa ajili ya Allah. Kumbe huyo Allah hana mahusiano kabisa na halali yako na haramu yako, umemzulia. Na kumzulia Allah uongo ni kesi kubwa. Hakuna mtu dhalimu zaidi anayempita mtu anayemzulia Allah uongo. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu madhalim. Tuondokee hapo aya 142. Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, ai maana yake wa khalaqa lakum min al-an'ami, Allah amekuumbieni nyinyi katika wanyama. Wanyama wanaoitwa an'am ni hawa wanyama rafiki na binadamu, wale tunaofuga: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwa jina moja ndo wanaitwa an'am. Allah amewaumbia nyinyi wanyama ma yahmilu al-athqala, wanaobeba mizigo, kama ngamia anabeba mzigo mkubwa na anasafiri nao masafa marefu. Wakati Qur'ani inashuka hakukuwa na masala ya mashinari, hawakuwa watu na gari wala ndege wala treni. Wanyama ndo walikuwa wanatumika kubeba mizigo mikubwa mizito na wakasafirisha safari ndefu. Allah ndo kakutayarishieni hivi vitu kwa matumizi yenu. Hamulatan ni wabebaji, yahmilu lakum, wanakubebeeni al-athqala, mizigo mizito. Wama yufrashu lidhabhi, na pia katika hao an'am amekuumbieni Allah munawalaza chini mkachinja mkapata chakula au kitoweo, yani yudja farsha yufrashu lidhaja yufrashu lidhabhi, wanaangushwa chini wakachinjwa, watu wakapata chakula.
Ni neema kubwa ambayo inastahiki watu washukuru. Ng'ombe anazaa mtoto, akalea mtoto wake kwa uchungu, anamlinda na shari ya maadui, anatamani mwanawe akue. Kama na wewe mwanadamu unavyozaa mtoto, ukalea mwanao, ukampenda, ukamlinda, lakini wewe umehalalishiwa umchinje yule upate chakula. Je, Allah angeumba kiumbe mwingine akaambia chakula chako ni hawa binadamu, kamata chinja yule ninakuruhusu, ingekuwaje? Ni vitu ambavyo ukivitia katika mazingatio vinapaswa uwe mpole, uje chini, uwe na shukurani. Unapomkamata yule mnyama, hata awe kuku unamchinja, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiumbe. Angalia kuku, kwa kawaida ukitokeza yeye anakimbia. Siku akiona watoto wake wachanga huwa mkali, yeye akaja mwilini, analinda wanawe. Lakini wewe unamkamata yule, unachinja, unafanya kitoweo. Qala Ibn Aslam, Ibn Aslam amesema, alhamulatu ma tarkabun wa min al-an'ami hamulatan. Sasa sema hamula ma tarkabun ni hawa wanyama mnaopandia mkabebesha na mizigo, wakasafiri nanyi na mizigo yenu. Walfarshu wa farsha, walfarshu ma taakulun wa tahlibun, ni wanyama ambao mnakula nyama zao na mnakama maziwa. Sasa hawa an'am wote kwetu ni chakula na maziwa yao tunatumia. Lakini wengine kama hawa ngamia na ng'ombe, ng'ombe hufungwa gari akabeba mzigo akaenda, ngamia hubebeshwa mgongoni akaenda safari. Allah ametuumbia, tunanufaika nao. Sasa hivyo mkichinja mkala, mkakama maziwa mkanywa, Allah anakwambieni mshukuru, kulu mimma razaqakumullahu, hizo ni riziki amewaruzuku nyinyi Allah, kuleni, msijitie ufundi tena wa kuharamisha kufanyaje. Wengine husema hawali nyama, dini zao zinawakataza kula nyama, ni viumbe wale, wanawaonea huruma. Nani kakuharamishia? Kwa hoja gani? Haipo. Lakini hali nyama, yeye anakula majani tu kama mbuzi. Ni ufundi wa watu wenyewe, wanajipangia tu, hichi hatutumii, japo karuhusiwa tutatumia hichi, japo kakatazwa. Kulu mimma razaqakumullahu, enyi watu kuleni katika vitu ambavyo Allah amewaruzuku. Kulu minathimari wazuru'i wal an'am, kuleni katika matunda, mboga mboga zinazotokana na mimea, wanyama, kuleni nyama zao, tumieni maziwa yao. Faqad ja'alaha Allahu lakum rizqa, hivi Allah amevijalia ni riziki yenu, ni chakula kwenu. Sasa jitie ufundi useme hichi haramu kisitumike. Nani kakwambia? Utajibu. Wala tatabi'u khutuwati shaitani, wala msifate nyayo za shaitani. Nyayo za shaitani ni zile hatua anazopita, na hatua za shaitani hatuzioni, sio kwamba tunamfuata nyuma yake, akiondoa unyayo tunaweka unyayo. Hatua za shaitani ni vile anavyotushawishi na tukamkubalia. Haifai, msiwachinje wanyama na wao wanafurahia maisha yao, kuleni majani tu au fanyeni hivi tu, na nyewe mkamkubalia. Msifate nyayo za shaitani. Ai, maana yake la tatabi'u tariqahu wa awamirahu, msifate njia ya shaitani wala msifate maagizo yake, maamrisho yake. Fi tahlili wa tahrimi, anapokupangieni kuhalalisha mnavyotaka kuhalalisha, au kuharamisha mnavyotaka kuharamisha. Wengine huwa wanapaza sauti wakapitisha mpaka kwenye vyombo vya maamuzi, tupelekeni mswada bungeni, bangi ihalalishwe. Tangu mababu zetu walikuwa wanatumia bangi kama mboga, inapikwa tunakula na chakula, kwa hiyo ihalalishwe. Wenyewe tu watu wanakaa wakazua idea, hichi turuhusu, hiki tusiruhusu. Hizo ni hatua za shaitani. La tattabi'u khutuwati shaitani, la tattabi'u tariqahu wa awamirahu, msifate njia ya shaitani wala msisikilize amri zake. Fi tahlili wa tahrimi, katika kuhalalisha baadhi ya vitu na kuharamisha vingine. Kafi'li ahli aljahiliya, kama walivyokuwa wanafanya hawa watu kabla ya Uislamu. Msifanye hivyo. Kitu ukiambiwa umeruhusiwa, tumia ruhusa ya Allah, alafu umshukuru aliyekuruhusu. Kitu ukiambiwa kimekatazwa, kubali amri ya Allah, acha na umshukuru kwa kukukataza. Alichokuhalalishia ni safi, kina manufaa, na alichokuharamishia sio kwamba kakuonea choyo au kakuonea, hicho kina madhara, hakifai. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani mkimfata muelewe huyu kwenu ni adui wa wazi. Inna shaitana dhahirul adawati lilinsan, shaitani ni mwenye uadui wa wazi kwa binadamu. Fahdharu kaidahu, basi enyi wanadamu tahadharini na vitimbi vyake. Msipende tu kila analowapendezeshea na msichukie kila anachowachukizisha japokuwa ni cha haki. Tahadharini na maagizo ya shaitani. Thamaniyata azwaj, katika hao wanyama, wa minal anami hamulatan wa farsha kulu, katika hao wanyama thamaniyata azwaj, wako wanyama wa namna nane. Wanyama hao wanaoitwa an'am wako namna nane. Min ad-da'ni ithnain wa min al-ma'zi ithnain, kondoo wawili na mbuzi wawili. Kondoo kuna dume na jike, na mbuzi dume na jike, wawili na wawili, wanne hao. Wa min al-ibli ithnain wa min al-baqari ithnain, ngamia wako wawili na ng'ombe wako wawili, ngamia dume na jike na ng'ombe dume na jike, na hao wanne, wanane. Hawa mmehalalishiwa, ni chakula kwenu, maziwa yake ni chakula. Allah kapanga tangu alipoumba ulimwengu, kakadiria riziki za viumbe wanaoishi kwa kutegemea mlo. Hata wanyama, kuna wanyama wengine chakula chao ni nyama, na unawaona wanavyohangaika kuwinda wakapata riziki zao. Allah kapanga na kakadiria maisha ya viumbe wote wanaoishi, akawawekea juu ya ardhi riziki zao. Thamaniyata azwajin, kuna wanyama wa namna nane. Min ad-da'ni ithnain wa min al-ma'zi ithnain, ay wa ansha'a lakum, amekuanzilishieni Allah min al-an'ami, katika hawa wanyama, thamaniyata anwa'in, aina nane za wanyama. Ahalla lakum akluha, Allah amewahalalishia nyinyi kula wanyama hawa wa namna nane. Min ad-da'ni dhakaran wa untha, katika kondoo dume na jike wote ni halali, unachinja dume unachinja jike. Lakini kwenye sunna utakuta tu utaratibu. Mtume amependekeza mara nyingi tunapochinja tuchinje madume, kwa sababu wake ndo wazalishaji, wanazaa madume. Kama unao wanane, kwa mbuzi wako 40, Wanatosha mbuzi mabeberu wanane kwa mbuzi 40. Lakini madume wakizidi wakiwa wengi, majike wakawa idadi sawa na madume, au madume wakawa idadi kubwa zaidi kuliko majike, hata maisha ya hao wanyama wenyewe hayawi mazuri, wake na wao pia wana wivu. Lakini kuna kiasi tu cha madume hawa wanatosha. Sasa hawa madume mnaweza mkachinja mkafanya chakula. Ikibidi kuchinja dume bora zaidi, kwa sababu jike anazaa, ile neema ya chakula inaendelea kuzalishwa. Lakini si vibaya kuchinja jike ikibidi. Wa min almazi dhakaran wa untha, na mbuzi dume na jike. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni Qurtubi, yani anamaanisha Allah thamaniyata afradi, wanyama kimmoja mmoja ni wako wanane. Wa kullu fardin inda al-arabi yahtaju ila akhiri, na kila kitu fardi kimoja huwa kinahitaji chenziwe. Fa subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametakasika Allah aliyeumba vitu vyote ulimwenguni vinaenda kwa sababu ya pea, viko viwili viwili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, na watu wenyewe wako hivyo. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu wasivyovijua. Siri ya maendeleo ya uhai ni kwamba vitu viko viwili viwili, dume na jike. Kwa hiyo kila kimoja huwa kinahitaji chenziwe. Dume anahitaji jike na jike anahitaji dume. Yusamma zawjan, vikikutana vitu viwili vinavyohitajiana, hiyo ndio inaitwa zauji, pea. Kasema thamaniyata azwaj, kimoja kimoja viko vinane, lakini kila kimoja kina mwenza wake. Fayuqalu, kwa hiyo huwa panaitwa lidhakari zaujun waliluntha zaujun. Dume lazima awe na mwenziwe na jike lazima awe na mwenziwe. Dume anahitaji jike na jike anahitaji dume, panapatikana kizazi, maisha yanaendelea. Kwenye Suratu Shura, kama sikosei, aya ya 10, Allah amesema fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye aliyeanzilisha kuumba ulimwengu mbinguni na ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia nyinyi wenyewe binadamu mko azwaji, pairs, mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote kawaumba hivyo, madume na majike. Yadhraukum fihi, kupitia dume na jike ndo panaendelea maisha, munazaliana kwa njia hiyo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, yeye Allah hafanani na chochote katika alivyoviumba, na anasikia na anaona. Kwa hiyo zauj ni vitu viwili, kimoja ni akisi cha kingine. Wa yuradu bizaujaini min adhani, na panakusudiwa kwa hii pea ya hawa wanyama wanaoitwa dhani, alkabshu wanaja, ni kondoo na mbuzi. Kondoo dume ndo anaitwa kabsh na najatu ni kondoo jike. Hiyo ndo zauji. Kwenye kondoo kuna kondoo dume ndo anaitwa alkabshu, wanajatu kondoo jike, kama ilivyo katika suratu Sad, inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una najatan, huyu ndugu yangu ana kondoo wake 99.
Walia naajatun wahida, mimi nina kondoo mmoja tu. Faqala akfilniha, anafosi tufanye ushirika, ananiambia kondoo wangu mmoja ni mchanganye na wake 99, eti ndo tuwe na ushirika wa hisa 99 kwa moja. Mimi nakataa, lakini waazani fil khitab, ananishinda kwa hoja, yanang'ang'ania tu, ndo tumekuja kwako Daudi utuhukumu. Kwa hiyo kondoo kuna dume na jike. Wa min almazi, na katika mbuzi, ataisu wal anz. Ataisu ni beberu, mbuzi dume, alanz ni mbuzi jike. Na hiyo pia ni zauju, pea, dume na jike. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu wako, adhakaraini harama. Sasa kwa hisabu zenu na taratibu mlizojiwekea, unamaanisha Allah amekuharamishieni madume wa kondoo na mbuzi, amil unthayaini, au amekuharamishieni majike ya kondoo na mbuzi. Hadha inkarun, hii maana yake ni kukataa. Allah anakataa, hajaharamisha chochote katika alivyovihalalisha. Kisha halalisha, huu haramu nyinyi mmeutoa wapi? Lamma kanu yafalunahu, vile walivyokuwa watu wa Arabu wanafanya wakati wa ujahilia, min tahrimi ma ahalla Allahu, kuharamisha vitu ambavyo Allah amevihalalisha. Hata mtume mwenyewe kagombwa, aya imeshuka, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu laki, kwa nini unajiharamishia kitu, unakiweka katika uharamu kitu ambacho Allah amekuhalalishia. Tabtaghi mardata azwajiki, unafanya hivi kwa kutafuta ridhaa za wake zako tu, ili mke aridhike, bibi asikereke. Unaingilia mpaka mipaka ya sheria. Maana wewe ukijiharamishia, ukisema basi mke wangu situmii tena, wewe ndo umefanywa kigezo, watu wanakuiga, watasema hichi kitu hakiruhusiwi, mtume kakataza, wakati kwa Allah ni kitu halali. Mmeona hiyo? Lima tuharimu, kwa nini unaharamisha ma ahalla Allahu laki, kitu ambacho Allah amekuhalalishia. Ukisema nina phobic, napiga marufuku hichi kitu situmii, na watu wanalazimika wasikitumie, mtume amekataza. Sasa usifanye hivyo. Kitu ukiambiwa hichi tumieni, maana mtumie, msilete utaratibu mwingine. Kwa hiyo walikuwa wanafanya wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu utaratibu wa kujiharamishia vitu kiholela holela tu, hawana hoja wala dalili ya mahala popote. Qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad, waambie watu, ala wajhi tawbihi wazajari, kwa kuwazodoa na kuwakemea, kuwagomba, wasifanye hivyo. Waulize hivi wanavyojiharamishia katika wanyama ambao ni halali kwa ukula. Adhakaraini min adhani wal maazi, Allah ameharamisha madume wawili wa kondoo na wa mbuzi. Wa harrama Allahu alaykum ayuha almushrikun, munataka kusema Allah amekuharamishieni hivi vitu enyi washirikina? Amil unthayaini minhuma, au mnataka kutengeneza dhana ya kwamba Allah amekuharamishieni majike ya kondoo na mbuzi? Amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain, ai maana yake au ma hamalat inathil jinsain, au mmeharamishiwa kilichobebwa mimba na hizi jinsi mbili za wanyama, jinsi ya kondoo na ya mbuzi, dhakaran kana au untha, awe dume au jike. Kizazi kilichozaliwa na kondoo au mbuzi mtakiharamisha? Sasa si utaratibu mzuri. Nabiuni biilmin, hebu nifahamisheni, nijulisheni kwa hoja za kielimu.
In kuntum sadiqin, kama munayoyadai ni kweli. Tajizun wa tawbihun, hili ombi, naambieni uthibitisho wa kuhalalisha kwenu na kuharamisha kwenu. Tajizun maanake hawatoweza kuutoa huo ushahidi. Leteni ushahidi, leteni hoja, leteni dalili, hawawezi kuipata. Wataubihun, kwa hiyo wanabezwa, wanafanya vitu kwa akili zao za kuzaliwa ambavyo havikubaliki katika utaratibu wa sheria. Waambie ewe Mtume, akhbiruni anillahi, hebu nihabarisheni kutokana na uongozi au mwongozo wa Allah, kuhusu habari ya Allah. Biamri maalumin, tena mnaponithibitishia munithibitishie kwa hoja inayoeleweka, hoja inayotambulika. La biftirain, sio kwa uzushi tu unaotoka akilini mwenu. Usije tu verbally ukasema ukasema ukasema, thibitisha. Tangu zamani Allah hutuma mitume akawapa na vitabu. Niambie kama huamini Qur'ani, kwenye Taurati imekuja hii sura fulani aya fulani, Injili imesema hivyo sura fulani aya fulani, Zaburi imesema hivyo sura fulani aya fulani. Hivyo ndo vitabu vya mwongozo vilivyotoka mbinguni. Kwa hiyo lete uthibitisho wa hili, hichi kitu ni haramu kwa sababu wakati wa mtume fulani ilikatazwa, kitabu fulani kimekataza. Wala bitakharusin, sio kutoa kichwani mwenu. Nipeni ushahidi unaokubalika kwenye vitabu vilivyoteremshwa kama wahi. In kuntum sadiqina fi nisbati dhalika tahrim ila Allah, ikiwa nyinyi ni wakweli katika kunasibisha kwenu uharamu huo na Allah. Kama Allah ndo source ya kuharamisha, kutakuwa kuna pahala panapoonyesha Allah aliharamisha jambo hili. Kwa hiyo leteni hapo mahala mtuthibitishie. Hawanapo. Wa minal ibili ithnaini, hiyo ni kwa upande wa kondoo na mbuzi. Wa minal ibili ithnaini, kondoo na mbuzi wako wanne, majike wawili na madume wawili. Wa minal ibili ithnaini, na ngamia wako wawili. Wa minal baqari ithnaini, na ng'ombe wako wawili. Ngamia kuna dume na jike, na ng'ombe kuna dume na jike. Yani wa anshaa lakum, pia Allah amekuumbieni minal ibili ithnaini, katika ngamia akaumba wawili, kuna ngamia dume na ngamia jike. Humal jamalu wan naqatu, ngamia dume anaitwa jamalun na jike anaitwa naqa. Jamalun na naqatun. Wa minal baqari ithnaini, na ng'ombe pia wako wawili. Humal jamusu wal baqaratu, ng'ombe dume anaitwa jamus na ng'ombe jike anaitwa baqara. Qul, sema ewe Mtume, qul adhakaraini harrama amil unthayaini, waulize hawa madume wawili ndo Allah kakuharamishieni au majike wawili ndo kaharamisha? Amma shtamalat alayhi arhamul unthayaini, au kinachozalikana na hawa majike wawili, jike la ngamia na jike la ng'ombe. Kararahu huna, suala hili Allah amelikariri, amelirudia kama alivyolisema kwenye kondoo na mbuzi, akalirudia tena kwenye ngamia na ng'ombe. Mubalaghatan fi taqri'i wa tawbikh, anafikisha ujumbe katika kukataa kwake hili suala haridhiki nalo, si sahihi, na kuwabeza wenye kuwa nalo suala hili. Kitu hujaharamishiwa unajiharamishia wewe, hujahalalishiwa unajihalalishia wewe. Idhini hiyo umeipata wapi? Kwa hiyo si tabia nzuri kufanya hivyo. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema wal maqsudu, kinachokusudiwa hapa inkarun, ni kukataa, anna Allah subhanahu harrama alaihim shay'a, kwamba Allah hajawaharamishia chochote katika vitu tangu huko nyuma ambavyo kaviruhusu, hajaharamisha chochote. Hivi mmeumbiwa. Inkarun ni kukataa, anna Allah subhanahu, kwamba Allah aliyetakasika, harrama alaihim shay'an, amewaharamishia chochote, min al-anwa'il arba'a, katika hizi namna nne za wanyama, kondoo, mbuzi, ngamia na ng'ombe, hajawaharamishia chochote. Idharun kadhibihim, ni kudhihirisha ule uongo wao watu, hayo mambo wamejipangia wenyewe. Fi dhalika, katika kujiwekea utaratibu waliojiwekea. Fa innahum kanu yuharrimuna dhukura al-anami taratan, walikuwa wanaharamisha wanyama madume mara nyingine, wa inathan taratan, na mara nyingine wakajiharamishia wanyama majike. Yani ni utaratibu unaopangwa tu, maagizo yakishuka inakuwa ni presidential order, watu wanatakiwa wafuate tu. Wakubwa mara hii wamekuja na idea, hichi tusifanye, hichi tusitumie, watu wanashushiwa maagizo wanatekeleza tu. Wa auladuha taratan ukhra, mara nyingine wanaharamishwa watoto wa hao wanyama. Tumepita huko nyuma kwenye hizi aya, mkirudi muwe mna durusu durusu. Tumepita huku nyuma, sura hii hapo nyuma kidogo tu. Wanasema kilichobebwa na mnyama huyu, mimba ya mnyama huyu, kinachozaliwa kitakuwa ni haramu kwa wanaume wetu, watatumia wanawake tu, au kitakuwa haramu kwa wanawake, watatumia wanaume tu. Sasa huu utaratibu sosi yake uko wapi? Ni mawazo ya watu tu wenyewe wanajipangia ovyo ovyo tu, lakini kutoka kwa Muumba hakuna hicho kitu wanachojipangia. Am kuntum shuhadaa, au tuseme nyinyi mulikuwepo. Shahidun bimaana hadirun, shuhada hadirun. Am kuntum shuhada, au nyinyi mlikuwepo. Idh wasakumullahu bihadha, Allah alipowahusia hili mnaloenda nalo, mlikuwepo Allah alipohalalisha na kuharamisha. Ziyadatan fi tawbih, maneno haya pia ni nyongeza ya kuwabeza wale watu wanaofanya hivyo, wanafanya sivyo. Maana yake hal kuntum hadirin, je, nyinyi mulikuwepo? Mnasema Allah kaharamisha, mulikuwepo alipoharamisha? Hal kuntum hadirina hina wasakumullahu bihadha tahrim, nyie mlikuwepo Allah alipokuhusieni muzingatie uharamu wa hichi. Wa hadha min babi tahakkum, hii ni katika mlango wa kuwaonyesha hawa watu ni wakoseaji, hawana maana, wasifuatwe, wasisikilizwe. Allah akasema, faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nyinyi mnadhani ni nani aliyedhalimu zaidi kumshinda mtu anayemzulia uongo Allah? Anasema neno kwa niaba ya Allah, kumbe wala huyo Allah hayuko pamoja na hilo neno. Anatilia mkazo maneno yake kujitegemeza yeye yuko katika upande wa Allah, anayoyasema ni kwa ajili ya Allah, wala Allah hayuko pamoja naye wala hajaridhika naye. Huyu ni mtu dhalimu mno. Anafanya hivyo liyudilla nnasa bighairi ilmin, awapoteze watu pasi na wanaopotezwa kujua. Watu imani wanayo, ukija ukaongea naye kwa maneno yenye uzito wa imani, unamwaminisha jambo, analibeba na analifanyia kazi. Kumbe umempa kitu sicho, feki, unampoteza na anapotea, na wewe ndo sababu ya kupotea kwake. Hakuna mtu dhalimu zaidi kumshinda huyu. Huyu mtu anafanya dhulma kubwa. Kumsisitizia mtu jambo ukamwambia ndilo sahihi, shikamana nalo, kumbe sio sawa. Au kumkataza mtu ukamwambia acha mara moja, ili jambo halifai, kumbe linafaa. Na unapoongea unaongea kwa uzito wa kwamba Allah anataka hili au hataki hili.
Mtu mwenye imani anaathirika na imani yake, anakubali. Kumbe umefanya dhulma kubwa, unampoteza mtu bila ya kujua. La ahadun azlam, hakuna yoyote aliyefanya dhulma zaidi mimman kadhaba ala Allahi, kumshinda mtu anayemzulia Allah. Fanasaba ilayhi tahrima ma lam yuharram, akanasibisha kwa Allah uharamu wa jambo ambalo Allah hajaliharamisha. Ma lam yuharram, halijaharamishwa, bighairi dalilin wala burhan. Huyu mtu anaongea bila ya dalili wala hana hoja ya kuthibitisha anachokisema, anakuwa ni dhalim. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hakika Allah hawapendi watu wenye kudhulumu, hata kama wanadhulumu nafsi zao, hawapendi Allah watu madhalimu. Umumun fi kulli dhalimin, tamko hili linawaenea wenye kufanya dhulma wote. Anajidhulumu mwenyewe na anadhulumu watu wengine na anafanya visivyo, Allah hampendi.